Oh yes, Bongo ndo sehemu pekee inawezekana ambayo watu wengi wanakuwa maarufu kupitia tu vitu vya kawaida ambavyo wanavifanya na havina positive impact kwenye jamii. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda pia amelizungumzia hilo na kusema kwamba wapo watu wengi sana maarufu ambao ni wamekuwa tu na watu wamewapromote sana, ila hamna chochote ambacho wanakifanya, na amemtaja Pierre Konki Liquid kama ambavyo watu wengi wanamfahamu. Sasa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam amezungumza nini? Nitakwambia hapa hapa, ni rahisi sana. Cha msingi subscribe, baada ya hapo utakuwa unazipata taarifa hizi kila siku na kila wakati. Usijiulize ni wapi pa kuweza kuzipata, basi ni hapa Home of Entertainment. Tunahakikisha kwamba taarifa zote zinaweza kukufikia on time. Kama kawa, mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. As I told you before kwamba Bongo inawezekana ikawa ni moja kati ya nchi ambazo kuna watu wengi maarufu ambao wamepata umaarufu lakini hawana impact, kwa maana matokeo yake si yale matokeo chanya, bali ni watu ambao wametokea tu na wameibuka na wakawa maarufu wakaweza kupata fame. Na hii inaonyesha wazi kabisa kwamba ni watu ambao wanakula promo ya kutosha kuliko pengine watu ambao wanafanya vitu vya maana na vitu vya maendeleo. Wamekuwa hawazungumziwi sana kuliko watu ambao hawafanyi vitu vya maana, ndo ambao wamekuwa wakichukua headlines na kuzungumziwa sana kwenye mitandao ama kwenye vyombo vingine vya habari. Sasa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam amezungumza na amefunguka juu ya vitu ambavyo vinaendelea kwa sasa hivi Bongo, na of course ni kuhusiana na watu ambao wamekuwa maarufu lakini hawana impact yoyote, kwa maana hawana positive impact. Na amemtaja mmoja kati ya watu ambao anasema ni mlevi tu, lakini anashangaa kwamba amepata mpaka deals, kwa maana ya endorsement, amekuwa brand ambassador. Kwa ni kitu ambacho kinamshangaza mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Na wakati akizungumza hayo ilikuwa ni kwenye uzinduzi wa Tokomeza Zero ambao ameuanzisha Mheshimiwa DC wa Kisarawe, namzungumzia Jokate Mwegelo, kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba tunaziondoa Division Zero sana sana kwa watoto wa kike. Hiyo imefanyika uzinduzi na Mheshimiwa Paul Makonda alikuwa akizungumza kuhusiana na issue ambayo iko Bongo na ina trend kwa sasa hivi. Sikiliza kitu ambacho anakizungumza Paul Makonda, then inawezekana ukanielewa vizuri ama ukaelewa kwa undani zaidi ni kitu gani ambacho alikuwa anakimaanisha.
Kwa sababu bila elimu mambo hayawezi kwenda. Na nimefurahi sana kumwona mama aliyepita hapa mbele, kwa kweli ni mama wa mfano, na ningewasihi sana waandishi wa habari, wakina mama kama hawa wanaojituma na kuhangaika kwa ajili ya watoto wao ndio wapewe kipaumbele, sio hao walevi walevi hao wakina CPL hawa wakina nani. Yaani unajua unakuwa na taifa ambalo watu wa hovyo ndio wanakuwa maarufu, alafu watu wa maana hawajulikani hata walipo. Kisarawe oye! Mimi naomba nirudie tena kwa sababu Mheshimiwa Waziri univumilie tu, mimi ndio jinsi nilivyo. Yaani hauwezi kuwa na taifa lina promote watu wa hovyo wanakuwa eti mpaka ma brand ambassador, alafu nategemea watoto wetu watafika kwenye mafanikio kweli? Mwingine alipita pita hapa anaitwa nani si yule Dr. Shika yule naye sikafia wapi? Mimi ningefikiri watu kama hawa ndio wanaopaswa kupata nafasi na kujulikana, sio hao walevi wenu mnaotutangazia usiku na mchana.
Oh yes, huyo ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda, na hapo ilikuwa kwenye uzinduzi wa Tokomeza Zero ambao ameanzisha kampeni hiyo DC wa Kisarawe, namzungumzia Jokate Mwegelo, ya kuweza kuhakikisha kwamba tunatokomeza Division Zero sana sana kwa watoto wa kike, lakini pia kuhakikisha kwamba tunatengeneza maendeleo kwa jamii ama kwa kizazi ambacho kipo sasa hivi. Na umeweza kumsikia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam the way ambavyo amezungumzia ama the way ambavyo anazungumza kuhusiana na watu ambao wamekuwa wakila mashavu ama wamekuwa wakipata promotion kubwa sana kwenye jamii, na ni watu ambao ye kwa tafsiri yake inawezekana anawachukulia watu ambao ni wa kawaida. Of course ni kitu ambacho kina make sense amekizungumza, na kwa Bongo ni kitu ambacho kipo na Kinatokea sana. Kuna watu wengi sana wa maana ambao wanafanya vitu vya maana exactly, wamekuwa hawazungumzwi kabisa, wala taarifa zao zimekuwa hazifiki, ila watu ambao wanazungumza ama wanafanya vitu vya kawaida na of course havina impact, taarifa zao zimekuwa zikiwafikia watu wengi sana. Sasa inabidi pia tuweze kuhakikisha kwamba tunabadilisha huu upepo ama tunabadilisha hiki ambacho kipo sasa hivi, na tunahakikisha kwamba watu wanaenda kwenye ule mstari ambao tutatakiwa kuwepo. Basi watu wa maana pia waweze kuzungumzwa kwa vile ambavyo wanavifanya, na watu wengine pia waweze kupata deals. Kama unaweza kucomment kwenye hiki ama unaweza kucomment kwenye hili. Je, watu ambao wanafanya vitu ambavyo havina impact unaichukuliaje kwa upande wako, ama imekaa vipi kwa upande wako? Utatuambia kupitia kwenye comments ama kwenye kile ambacho wewe unakifikiria kwenye hii issue ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ameweza kuizungumzia. Simple sana, baki na sisi ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzipata taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati. Mimi nakurahisishia tu, njia ni moja tu ya kuweza kuzipata taarifa hizi, subscribe. Baada ya hapo basi zitakufikia popote pale ambapo utakuwepo na utakuwa unasikiliza na kustream live kila wakati. Mimi najua 900 itaniletea buku jana na leo. Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Eva. Unaweza kukliki kwenye Instagram pamoja na Twitter yangu then ukanifollow, natumia jina moja tu la Real Boy Eva, REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili. Siku hizi bana, hata kondakta wa basi upati bila mchongo, alafu Mungu bado yupo kazini.